Serikali ya awamu ya sita dhamira yake ni kuwawezesha vijana, na ndio maana leo unaona serikali imejipanga kwenye sekta ya kilimo. Si unajua kuna watu ambao sasa hivi wanakusanywa kupelekwa kwenye mashamba ambayo serikali yameyatoa ili waende wakafanye kazi za kilimo. Lakini ukishindwa huko, si tunatoa ajira. Kujiajiri mwenyewe sio ajira kuajiriwa. Leo ukipata bodaboda hujaajiriwa, hujajiajiri. Leo ukipata bajaji, maana niwaambie mikopo sio bodaboda tu. Hata bajaji zinakopeshwa, matoyo yanakopeshwa, gari zinakopeshwa. Wana mboga mko wapi? Eti vijana mko wapi? Lakini kubwa ni uadilifu. Na hapa mboga kuna vidudu funza. Maana mimi niseme hapa, kuna kipindi watu walikopeshwa, waliona hizo pikipiki za kwao, hawakufanya rejesho. Hatimaye huyu hapa aliingia vibaya, anaingia tu, anachukua hatua, mtendaji hafai, diwani hafai. Hapana, huu ni mkopo. Kopesheka, timiza masharti, maisha yanaendelea. Kuna vikundi leo hapa vimekopa zaidi ya mara ngapi? Nyinyi kikundi chenu kimekopa mara ngapi sasa hivi? Haya, ukimaliza unapewa mkopo mwingine na unatoa fursa kwa wengine wafanyeje? Wapewe. Lakini ukija kwa dhana kwamba ukope utambaye naye hutopata. Na hata ukikopa tutakushughulikia. Maana niwe mkweli kabisa. Dhamira yetu ni kuona unapewa, rejesha. Na ukishindwa mkopo huu usiende kuzimu ndugu zangu. Mimi niwaambie wana mboga na vijana, mkishindwa mikopo ya halmashauri usikope, nenda kuzimu, nenda tu ukafe basi. Kwa sababu leo haiwezekani ukakopeshwa kwa mfano milioni 3. Unakaa miezi mitatu bila marejesho, si ndio hivyo? Halafu unapewa mwaka mzima kurejesha na utarejesha milioni 3 ile ile. Mtashindwa. Na upewi hela, hatuwapi hela. Mikopo ya halmashauri pale, chagueni. Kama leo mnataka kufuga kuku tutawakopesha. Kama leo mnataka bajaji mnakopeshwa. Angalieni ukubwa wa mboga, mahitaji ya mboga. Sasa hivi tunakopesha mpaka Costa, tunakopesha mpaka Noah hizo hapo, tunakopesha town ya Isi. Mnashindwa nini mboga? Kubwa ni sasa kukaa pamoja, kutengeneza kundi na kundi kupendana, kuacha maneno maneno, halafu kuacha kusikiliza. Niwaambie hivi, mimi nawaambiaga pale Msoga pale. Leo mimi kwa mfano diwani na uchumi kwa mfano, sio sina uchumi, yani chukulie mtu ana uwezo wake. Mnakaa kijiweni anawaambia achana naye bwana, unakopa unaweza wewe. Lakini yeye familia yake wanakula milo mingapi? Mitatu. Wewe unakula mlo huu? Kani serikali inakukopesha ili ukafungwe? Utajifunga wewe mwenyewe. Serikali haina mpango wa kumfunga mtu hata siku hii. Serikali imepanga kuwawezesha vijana, na ndio maana leo halmashauri yenu inatenga 10% ya kuwawezesha vijana. Maana pale kuna 4% vijana, 4% kina mama, 2% walemavu. Kuwawezesha, yani ukiambiwa kuwezeshwa upewe mtaji wa kusonga. Sasa hiyo unashindwa. Hivi leo hapa kwa mfano, kwa wingi wa mboga hii, hawa wamekopa bodaboda, wengine wakisema hebu tunataka na sisi tuwe na Costa au tuwe na, hata msianze Costa, hata mkisema tu nani hizi Toyo au bajaji au town ya Ice, mnaweza mkachukua ruti Chalinze, Mdaula, hospitali ya wilaya. Simple tu, gari ya ifi, gari ya yumi na hela unapata. Mtashindwa kurejesha? Au bajaji au Toyo. Mnajua kipindi cha embe unakwenda Msoga kulangua embe unapeleka Sayona. Unashindwa? Kazi ndogo ndogo hamfanyi. Sasa sisi tunakupitia leo, ndio maana hawa tungewakabidhi kule kule. Kwa nini tumeamua tuje hapa leo na viongozi wa chama kuja kuhamasisha na wengine? Wako watu wanaweza wakawapotosha, hakiwezekani jamani. Kupitia umahiri wa mbunge Ridhiwani na rais wangu Mama Samia Suluhu na mie, kila kitu kinawezekana. Na bahati nzuri jamani, mna bahati. Bahati hairudi mara mbili. Umeelewa ndugu zangu? Bahati hairudi. Kuwa diwani na kuwa mwenyekiti wa halmashauri ni bahati. Tuitumie hii fursa, tuna mbunge hapa. Yaani mbunge hayupo, yupo hapa. Si anatokea kata ya Msoga jamani? Tuna rais mstaafu wa awamu ya 4 anatokea kata gani?
Leo sisi tunafeli nini? Lakini mnanegerezi sana. Yaani neno negerezi hilo ninalo sana. Yaani unajua niwaambie ndugu zangu, siasa ina muda. Yaani mimi niwatobolee kabisa, siasa ina nini? Wakishapatikana viongozi shirikiana nao. Swala la kuamua uende wapi ni huko baadaye tukifika kwenye nini? Sasa hivi tupambane na maisha yetu. Pambaneni na maisha yenu. Ndio maana serikali ya awamu ya 5, awamu ya 6 hii. Hangaika na maisha yako. Una mwanasiasa mwingine mwenzako anashiba. Yeye anakupotosha wewe uendelee kuwa maskini. Haya nipe wewe, huwa na uwezo. Maana kuna mtu leo anakwambia haiwezekani bwana. Yeye kwake anakula. Wewe anakupotosha, unabaki tu una mark time. Haya nipe ajira, hakuna. Serikali tunahamasisha kopesheni ili uhangaike na nini? Na maisha yako. Kwa sababu leo kwa mfano, pikipiki ukipata za kwetu. Wewe mbili simtanda mbili kumlomo. Unakusanya, unarejesha kingine, unakula mwenyewe. Kuna kosa? Mwisho wa siku pikipiki ya kwako. Ukimaliza vizuri unaweza kumpa mtu, niletee hela, wewe ukaanza kukopa mkopo mwingine. Inashindikana. Huwezi kutoka kwenye umaskini. Ndio maana nawaambia siasa ina muda. Muda huu tushamaliza siasa. Ukitaka mwenyekiti wa kijiji ndio huyo hapo. Ukimtaka mwenyekiti wa chama ndio huyo hapo. Ukimtaka katibu huyo hapo. Ukimtaka mwenyekiti wa kata ndio huyo hapa. Ukimtaka na mwenezi huyo hapo. Ukimtaka katibu wa CCM huyo hapo. Maana yake uongozi ushapatikana. Ukimtaka diwani ndio mie. Siasa tufute, tuanze kuhangaika. Si jamani, tumeapa kuhangaika na maendeleo ya watu wa kata ya Msoga. Iwe jua iwe mvua. Na bahati nzuri kauli hii ndio kauli ya mbunge. Tumeapa kuhangaika na maisha ya watu.
Shikamaneni kweli kweli, mshikane. Kuna maneno mengi yataingia watu watatu wane ninapopendana, yale hayafai. Mimi nasema maneno hayana mwenyekiti, mabovu, msiyafate. Mali ile pikipiki mliopewa, kama nilipopata dotosi za kwanza na uongozi, kwa muda wa kulipa pengine nitapata kitu chombo cha kuendelea, lakini msirudi nyuma. Kuna kundi langu lingine hapa hapa kwenye kijiji changu limepewa mbuzi. Mtihani mnene sana. Mbuzi ni kitu kinachotunzwa, kinachofugwa. Mbuzi nyinyi pikipiki kwanza zile mchezo wenyewe mlegelege, lakini mbuzi hii awamu ya pili kijiji changu kinapewa mbuzi, mheshimiwa. Wamepewa na kijiji wameshindwa, wamepewa walimu wameshindwa. Mbuzi hiyo mbuzi 100 si kitu rahisi. Wewe hujajua hata kufuga kuku nyumbani, umepewa mbuzi inataka, lakini mali ni mali. Kama utaipenda itapendeka na wewe utabadilika.
Sana.
Lakini hata nguo yako mimi nguo dino kudiona
Kiswahili
vonse dukani na vinghali vino sio vonse vya novala tu nofua
visingepatikana.
sa nivae tu sadino hata nikaa nonuha. Wengine wa kweli,
Lakini sio wa kweli.
lakini wako zamani.
Wanaelewa eh?
Sasa mbuzi ninazopewa mbuzi, jamani, mbuzi anataka kulishwa, mbuzi anataka huduma kama mtoto wako wa nyumbani. Kazi hiyo muifanye. Serikali yetu inaweza. Halafu kuna jamadari kijana jamadari kweli, anaingia popote, anayaahidi yatatimia, lakini nguvu ya mbwa bwana anayefukuza, wewe mfukuzaji mwenyewe bwira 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 bwira, wewe kwa pigita bahano tu atashindwa huyo. Pikipiki kama ilivyosema, pikipiki la kwanza ngapi? Mbili, halafu mpaka mahakamani. Sasa mmepewa pikipiki ngapi?
Saba.
Saba.
Jaribio hilo, watu wawili wana njama, lakini watu saba wakiwa watano wana njama. Mwenzenu mnayeona safari haendi, mpichueni ngazi ofisi yenu, hospitali yenu hii.
Kwa jina naitwa Michael George. Kwanza nasema tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa sababu kaja leo na kuna vitu anakabidhi, lakini pia kuna vitu ambavyo katuambia sisi kama vijana ametuamsha. Kama tulikuwa tumelala basi tuamke na tutekeleze kile tunachoambiwa ili twende katika mfumo ambao serikali umetupangia na wanataka tuendelee sisi kama vijana. Kwa hiyo kama vijana wenzangu na washauri maneno ambayo tumeambiwa, kwa sisi ambao bado hatujapata, basi tukija tukifanikiwa tukipata, tufanye vile ambavyo inavyotakiwa na inavyopendeza, na tuwe waaminifu na waadilifu.
Pamoja na vijana wangu. Sababu mimi ndo muda mwingi kwamba nipo na vijana wangu wa bodaboda wa. Hawa vijana wapo kwenye tawi la mboga. Na maana mimi katika tawi la mboga ndo nabeba vijana wengi. Ila kwamba watu wengi wao kwamba tunaunda makundi yanaishia njiani, kwamba tunafeli kwenye process. Ina maana kwamba kwenye njia za kufuatilia hatuzijui. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba muongozo wa kufuatilia kwamba mpaka unapata mkopo, kwamba unaanzia wapi, unaenda wapi, mpaka unapofikia, mpaka unafikia hatua kwamba hivi vitu vinafanikiwa. Kwa hiyo kwamba tunaomba mtusaidie kwa hilo na vijana wengine wote tupate kujua. Na sisi kama mlivyotuambia tutakuwa waaminifu na waadilifu, na vikundi tutavyoviunda tutapendana kwa umoja wetu, ili mradi kwamba tunarejesha kwa wakati na isitokee matatizo yoyote. Baada ya kusema hayo, nawashukuru.
Kwa jina naitwa Mwande Ramadhani, katibu wa kikundi cha Mkwajuni Mboga. Taarifa fupi ya kikundi cha Mkwajuni Mboga cha wanawake. Kikundi cha Mkwajuni kilianzishwa mwaka 2007 tukiwa wana kikundi 12. Hadi sasa tumebaki wana kikundi 10 tukiwa wanawake tu. Kikundi cha Mkwajuni tunajishughulisha na shughuli za uwekaji hisa, shughuli nyingine kama miradi ya kikundi. Mwenyekiti wa Mheshimiwa Diwani, tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Chalinze kutupatia mikopo ili kuendeleza miradi ya kikundi kama ufugaji wa mbuzi. Mheshimiwa Diwani, kikundi cha Mkwajuni tumebahatika kukopeshwa mkopo wa halmashauri kwa mara ya tatu, nayo ni milioni 3 wa kwanza, wa pili milioni 5 na watatu milioni 9 ambazo tumeongeza kununua mbuzi 100. Tunamshukuru Rais wetu Dr. Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutuona wanawake na tunaishukuru halmashauri yetu ya Chalinze. Na pia shukrani zetu za dhati kwa mbunge wetu wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani, na bila kumsahau Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na akiwa mwenyekiti mdiwani wetu ndugu Hassan Mwinyikondo na afisa maendeleo wa kata, kwani anatupa mwongozo